Msanii ambaye anafanya muziki wa rap kutokea nyumbani Tanzania, Kala Jeremiah, amepata shavu la kusifiwa kutokana na tungo zake au tungo ya ngoma yake ya Kijana na makamu wa rais Mama Samia Hassan Suluhu alipokuwa akizindua kampeni ya uzalendo na utaifa Dodoma wiki iliyopita tarehe 8. Na tumezungumza na Kala Jeremiah kujua jinsi gani ambavyo amepokea taarifa ile, lakini pia alijisikiaje baada ya kusikia taarifa ile. Na
Mimi nilikuwa nyumbani nikatumiwa message na mtu. Mtu akanitumia message akaniambia, bana, niko Dodoma hapa, makamu wa rais kakuzungumzia kivizuri sana. Yaani nikawa na shauku, nikamwambia bana, nitumie hiyo, yani hicho kipande mtafuta hapo nitumie. Ikawa kidogo hakuwa na kile kipande, hakuweza kukipata. Kwa hiyo mimi nikaanza kuhangaika kukitafuta kile kipande. Siku hiyo hiyo sikuweza kukipata, lakini kesho yake mapema tu kama kwenye saa 4 saa 5 hivi nikawa nishapata kile kipande. Kwa kweli nilivyokiona kwa macho yangu, ilikuwa ni zaidi ya surprise, ilikuwa niseme ni mshtuko mkubwa, na kila mtu ambaye nilimuonyesha, nilimshirikisha watu wa karibu yangu waliona ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo kwangu mimi niliona kama kwanza nimethaminika sana, na ni kweli kwamba nimeanza kupambana mapambano haya kwa muda mrefu. Nimepambana mapambano ya ufisadi, nimepambana mapambano ya rushwa kwa maana ya kuongea, kufanya nyimbo mbalimbali ambazo zinakemea rushwa na ufisadi. Nimeshaongea kuhusu wamama, nimeshaongea kuhusu watu wasikate tamaa, nimeshaongea kuhusu watoto, lakini sikuwahi kupata exactly kutoka kwa kitu ya kauli kutoka kwa mtu mkubwa kutoka serikalini. Lakini imekuja imetokea makamu wa rais ameniongelea na amenipa credit kubwa kama zile. Na ukiangalia safari yangu ya kufanya mambo kama hayo nimeifanya kwa miaka 10. Kuanzia 2007 mimi nafanya muziki ambao unasaidia jamii yangu, una lengo la kusaidia jamii yangu. Lakini sijai kupata credit za wazi hata kwa waziri wa kawaida, hata kwa mbunge wa kawaida. Lakini imekuja imetokea moja kwa moja, yani kutoka kwenye zero kwenda kwenye ngazi ya mwisho kabisa ya makamu wa rais wa nchi yangu. Kwa hiyo ilikuwa ni surprise sana kwangu, lakini pia niseme kimekuwa ni kitu kikubwa sana kwangu mimi kama msanii, lakini kimekuwa kitu kikubwa sana kwenye tasnia yetu ya muziki. Kwa maana ya kwamba mziki wetu umethaminika, mziki wetu umeheshimika. Kwa hiyo hili ni shavu la wasanii wote wanaofanya mziki wa hip hop, sio shavu la Kala Jeremiah peke yake. Kwa hiyo kwangu mimi naichukulia kama ni kauli ambayo ita empower vijana wanaofanya mziki wafikirie zaidi kwenye kuandika mistari ambayo itakuwa na jambo fulani kwenye jamii. Mimi naamini tokea hiyo kauli imetoka, kuna watu washaanza kuandika ngoma sasa hivi za kijamii. Nina uhakika huo kwa sababu ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo kwangu mimi nadhani ni kauli ambayo inaniongezea mimi safari, lakini inanipa deni kubwa kwamba natakiwa kufanya sasa jambo kubwa zaidi, kwa sababu tayari nadaiwa. Kwa hiyo kwangu mimi naichukulia kama kauli ambayo kiukweli kabisa naichukulia kama zaidi ya tuzo. Hiyo natamani kweli nimuone, na naamini nitamuona, na nikimuona nadhani cha kwanza nitamshukuru kwa kauli, lakini cha pili nitajaribu kumueleza ambayo nayaona mimi yanaweza yakaendelezwa zaidi kwenye ile project, ikasukumwa zaidi, ikawa kubwa zaidi, ikawasaidia vijana kwa upana zaidi ya pale ambapo mimi nimeishia mpaka sasa.
Harakati za Bongo.
Yo.